Karibu Tuzo Online.
African Football League na yalikuwa anaitwa Super League, wakaamua kubadilisha kwa sababu nadhani barani Ulaya kuna nafikiri ni Europa Super League kama sikosei.
Yeah.
Wakaona kama kuna mfanano kidogo. Wanaume 8 ambao wanapambana kwenye hatua ya robo finali. Al Ahly, Wydad, Sundowns, Esperance, Simba, Enyimba, TP Mazembe na Atletico. Kwako wewe kwanza, kabla tujaiangazia Simba ambao wanaenda kuanza kwenye mashindano haya, Yanga mngekuwepo kwenye hii African Football League, mngeiwakilisha vema Tanzania kwenye haya mashindano?
Bila shaka Mavala, wewe ni mfuatiliaji wa michezo mbalimbali au matukio mbalimbali duniani. Kuna hapa nitatolea mfano kwenye hata movie. Unapokuwa unaangalia movie, labda kuna sehemu kuna tukio limetokea, wanaagizwa wanajeshi kwenye movie, lakini wanajeshi wanaagizwa grupu utakalokwenda lazima kila sehemu kuna uongozi. Je, huwa ambao wanatangulizwa mbele kwenye tukio ni nani?
Ni wale kama ni jeshini basi ni wale makuruta wa chini chini.
Ndio wanachukuliwa wanatangulizwa.
Ni jeshini lakini sio kwenye mpira.
Yani kwenye, lakini jeshi la kwenye movie pia wanatangulizwa mbele wale wadogo wadogo.
Kama unaniua.
Kwa hiyo wakitangulizwa ili kuonekane kuna hatari au hakuna hatari. Wale wakienda wakipukutika, mbinu mpya zinapangwa. Kama kutakuwa salama, ndo wale wakubwa wanasogea na wenyewe. Kwa hiyo hata hizi timu ambazo zinakwenda kuanza hii michuano ya Football of Africa, yeah, hao wanakwenda kucheza hiyo nini Super League, mimi nitatumia Super League.
Yes, ndio urahisi.
Wanakwenda kama watu wa utangulizi, kwa sababu mpira Afrika ulishapinduliwa muda sana. Mpira wa Afrika umepinduliwa. Sasa hivi kuna mapinduzi makubwa sana. Leo hii unaona jina la Al Ahly ni jina tu. Leo hii unaona jina la Wydad Casablanca ni jina tu.
Au TP Mazembe ambayo yupo.
Ni watu ambao wakina Enyimba ni watu ambao waliwahi kufanya vizuri zamani.
Sio sasa.
Ya, sio sasa. Na Simba ni timu ambayo ilifanya vizuri enzi za COVID 19. Ni timu ambayo ilinufaika na imejificha kwenye koti hilo. Haimaanishi kwamba ni wakubwa. Hawa wametumika kama utangulizi, yani maboya mbele. Papo ni parefu pafupi. Kama parefu tutaangalia namna ya kufanya. Lakini kama pakiwa sehemu salama, na kuhakikishia Yanga tutakwenda kwenye mashindano yale, kwa sababu sisi Yanga hatujawahi kucheza mashindano mabovu.
Kabisa. Lakini hapo hapo kwenye hizi vigogo ambao 8 ambao wamepangwa, ukiangalia kwenye hii poti ambao yuko Simba, Enyimba, TP Mazembe na Atletico. Kwanza hawa ambao wao ndio watakuja kucheza na vigogo wengine.
Yeah.
Kwa wewe unaona hawakustahili kwenye haya mashindano ya African Football League au Super League ambayo tulikuwa tumesema kule?
Siku zote kwenye utangulizi hauwezi kusema nani anafaa nani hafai. Yoyote anaweza akachukuliwa aende kwenye utangulizi.
Kwa sababu tumesema wanatangulizwa watu wa chini.
Yeah, kwa hiyo hao ndio maana nakwambia hauwezi ukajaji kwenye utangulizi.
Kwa hiyo Yanga inastahili kuwekwa.
Yani wale walichokifanya, unajua Afrika ni watu wajanja sana kafu. Lazima ujue kucheza nao na akili zao. Lazima uelewe. Unajua kafu huwezi ukawaelewa vizuri. Ukitizama vizuri haya makundi, hizi poti mbili, ni poti mbili.
Yes. Hizi poti mbili. Na poti mbili.
Poti ya kwanza utaona wale wanaonufaika na CAF miaka yote kabla ya mapinduzi wamewekewa mboga zao.
Ile
Mboga ni hizi huku. Yaani huu kwa mtu ambaye anaweza kaona huu ni ugali au huu ni ugali.
Kwa hiyo huyu nani? Huyu gani?
Huu ni ugali, ili poti hili ni ugali.
Al Ahly, Wydad, Sundowns na Esperance.
Hawa ni ugali. Wamewekewa mboga, mboga hizi huku.
Mboga ndo.
Hizi ndo mboga.
Kiachana ile mechi za nini za ngao ambazo zilikuwa kule Tanga kule, mechi mbili hizi. Haoni kama kuna kitu kimeongezeka sana na Simba ya msimu ambao umepita? Simba ya Mgunda ile
Simba ya Mgunda ilikuwa beta sana kuliko Simba hii ya Robertinho.
ya Robertinho kabisa.
Robertinho ni kocha ambaye mpira wake au umekuwa haueleweki, yani yeye ni mbovu wapi, ni bora wapi. Ni kocha mmoja wa kawaida ambaye ameshindwa kuiunganisha timu. Inawezekana akawa na mbinu nzuri, lakini wale wachezaji ambao anawafundisha hawaingii kwenye mbinu ya mwalimu, kwa sababu nazungumzia mtu kama Kibu Dennis.
Kibde.
Kibu amekuwa ni mchezaji mzito kweli kweli, yani hana quality, alafu ni mchezaji mzito, yani amekuwa akikaa na mpira sekunde nyingi sana pindi anapokuwa na boli.
Lakini ana maamuzi ya haraka.
Mtu kama Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri sana. Kwa sasa ilibidi awe kocha mpira kwa sababu umri wake umeshamtupa mkono, umekwenda sana. Yani Nashangaa kwa nini mpaka leo wanacheza ligi za ushindani. Nikimzungumzia mtu kama Saidi Ntibazonkiza, ilibidi awe mkufunzi wa makocha kwa sasa kwa umri wake, kwa sababu ni mchezaji ambaye umri wake umekwenda sana.
Saido.
Anajua ball, lakini umri ndio tatizo.
Awe nani mkufunzi wa makocha?
Mkufunzi wa makocha ya ilibidi yule Saidi awafundishe kina Mgunda.
Maana wenyewe hata ukocha amepita.
Nakumbuka mwaka 2002 Saido alikuwa anacheza ligi kuu taifa, sikumbuki taifa gani, lakini alikuwa ameanza kucheza mashindano ya mpira wa kulipwa.
Na Boko.
Nani? John Bocco kwa sasa hivi tunasema ameitwa kwenye timu ya taifa. Ani yule ni kocha msaidizi, atakuwa kocha mchezaji kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Kwa pale Simba nani kijana ambaye unaona anauasha?
Ndo tatizo ambalo nitaka nizungumze. Simba viongozi wao kwanza wengi ni wazee. Wazee huwa wanaamini kwa wazee wenzao kuliko vijana. Naongea hivyo kwa sababu juzi Simba amepoteza kipaji. Mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, Peter Banda.
Banda. Kijana mdogo.
Yule ni mchezaji ambaye ana future. Baadaye anaweza kuja kuwa ana kiwango kikubwa. Usishangae akaenda kucheza Real Madrid ukabaki unashangaa kwamba huyu Banda si tulikuwa naye, nini kimetokea? Timu yetu ya Yanga ina vijana wengi sana ambao wanapata mafanikio makubwa wakiwa pale Yanga, kwa sababu angalia kuanzia rais wa timu, angalia nenda kwenye management nzima ya timu, utagundua kama kuna vijana wengi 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 sana, kuanzia wapiga picha, sijui nini, wasemaji, ni vijana watupu pale. Yani kila idara ina vijana wengi. Ndio maana hata timu inaamini kwenye vijana. Tunaamini kwenye vijana, vijana tunaaminiana kwa vijana, lakini wazee wanaamini kwa wazee. Angalia management ya Simba, unamkuta kijana gani? Juzi tu amemchukua huyu mtoto huyu Tobi. Tobi ndo ameenda pale na amekwenda kuharibu naye na New yake. Akitoka pale naye atakuwa na akili za kizee tena. Sijamaanisha ni tusi, ila nimeongea uhalisia kwamba Simba wanaamini sana kwa wachezaji wazee. Leo hii Saidi Ntibazonkiza anacheza dakika 90, yule huyu Chilunda. Chilunda yuko bench. Acheze akae hata kwenye benchi avae jezi. Wana vijana ambao wanawasajili kwa tamaa, lakini wakifika pale wamekuwa wakiondoka vichwa chini. Namzungumzia mtu kama Jimson Mwinuke, leo hii yuko wapi? Yule Mwenda yuko wapi? Duchu ndo anagawiwa kama zawadi, mkopo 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 njoo, mkopo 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 njoo. Hawana mbinu za kutunza vijana. Kwa hiyo ni timu ambayo itachelewa sana kufanikiwa kwenye mpira wa Afrika.
Sasa tumalize sasa kwenye hii African au ambayo tumezoea kuita Super League, African Football League.
Yeah.
Kuna nafasi yote ya Simba kusonga mbele kwenye haya mashindano ya home and away unavyoona wewe?
Hapana. Hawezi kusonga mbele. Kwa sababu Simba amekuwa ni timu inayotegemea kiwanja kimoja. Ya, si yani sio ukiangalia Yanga namna walivyojiweka katika michuano ya kimataifa na Simba walivyojiweka katika kimataifa, utagundua kama Simba ni wabovu sana. Wanategemea home ground peke yake. Wakati Yanga wanategemea home ground and away ground. Simba wanategemea home ground peke yake. Kwa hiyo ni ngumu sana. Je, ukifanya vibaya kwenye kiwanja chako cha nyumbani, alafu unaanzia nyumbani. Nakumbuka unapoanzia nyumbani unakuwa na pressure sana kuliko unapoanza kuanzia away. Si unanielewa? Simba watatolewa kwenye mechi moja. Nawapongeza kwa sababu wameingia kwenye record kwamba wamewahi kucheza Super League. Sasa wametuanzishia, sisi ndo tunakwenda kule. Tunakwenda kufanya vizuri. Hata kwenye shirikisho Simba wamekuwa wakicheza cheza mara nyingi, lakini sisi tumekwenda kufika finali, tumechukua medali za kisasa. Na hata CAF Champions League tunataka tukachukue kwanza medali za kisasa, alafu ndo tuende huko Super League. Watakwenda kutuambia walianzaje, watu gani walianza, tutawaonyesha namna mashindano ambavyo yanatakiwa kuchezwa. Lakini Simba amefanikiwa kucheza game moja kwenye Super League. Hawezi kuendelea kabisa kabisa kabisa.